Habari za saizi mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninakukaribisha leo katika mada yangu ya ni kipi unachotakiwa kukifanya baada ya wewe kupata ugonjwa hatari wa kipindupindu. Sasa hapa tutakwenda kuangalia kitu ambacho endapo utakifanya tu baada ya wewe kupata ugonjwa wa kipindupindu, kuna uwezekano wa 90% ndani ya muda mfupi ukawa umeshapona tatizo hilo la kipindupindu pasi na shida ya aina yoyote. Na hiyo itakuwa ni huduma ya kwanza bora kabisa miongoni mwa huduma za kwanza kupatiwa kwa mgonjwa ambaye atakuwa amekumbwa au amepatwa na ugonjwa hatari wa kipindupindu. Kabla tujaenda kuangalia kitu hicho ni kipi na unatakiwa ufanye nini hasa, twende tukaangalie kwanza dalili za ugonjwa huo wa kipindupindu. Ufahamu ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa gani hasa. Ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa hatari sana, ugonjwa ambao unaweza kusambaa kwa haraka zaidi pale unapokuwa umevamia jamii fulani. Na ugonjwa huu unaenezwa na unasababishwa na bakteria ambao wanafahamika kama Vibrio cholerae. Bakteria hawa ni bakteria hatari sana, huathiri sana katika sehemu ya utumbo mwembamba, na bakteria hao husababisha mgonjwa kuwa ni mwenye kuharisha na kutapika sana pamoja na kupata homa iliyo kali. Sasa mtazamaji wa Perfect Treatment TV, hebu twende tukaangalie sasa dalili chache ambazo zitakujuza kwamba wewe sasa umesibiwa na ugonjwa hatari wa kipindupindu. Miongoni mwa dalili ambazo zitaashiria kwamba wewe umeathiriwa na ugonjwa huu hatari wa kipindupindu ni kuharisha mfululizo mara nyingi. Na mara nyingi sana huwa kuharisha huku kunaambatana na kutapika. Na vile vile mtu ambaye anakuwa amesibiwa na ugonjwa wa kipindupindu, kinyesi au matapishi huwa katika hali ya umajimaji, na mara nyingi majimaji hayo yanakuwa yanafanana sana na majimaji yale ya mchele. Miongoni pia mwa dalili zinazoashiria kwamba mtu huyo atakuwa amesibiwa na ugonjwa hatari wa kipindupindu ni mgonjwa huyo kusikia kiu kikali sana, macho hudidimia na vile vile ngozi inasinyaa. Lakini ukiachana hivyo pia midomo yake inakuwa ni mikavu, lakini vile vile anakuwa na ukavu kooni pamoja na puani. Ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utakapokuwa umeziona dalili hizi, moja kwa moja kuna asilimia nyingi kabisa za kuashiria kwamba wewe utakuwa umesibiwa na ugonjwa hatari sana wa kipindupindu. Sasa endapo utakuwa umeziona hizo dalili, basi hakikisha unachukua hatua hii, unaifanya hii hatua ninayokwenda kukueleza hapa, na utashangaa sana jinsi ambavyo utakavyoweza kupona ndani ya muda mfupi. Utakapokuwa umeona dalili hizo, unatakiwa uchukue dafu, uchukue maji ya dafu unywe. Yaani kama umeona dalili hizo, utatakiwa kutumia madafu matatu kwa siku. Yaani utatumia dafu moja asubuhi, utatumia dafu moja mchana na utatumia dafu moja usiku. Sasa ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, endapo utafanya hivi, basi utajisaidia kwa kiasi kikubwa. Kwanza, utakapokunywa maji hayo ya dafu, ikumbuke kwamba ugonjwa huu kitu cha kwanza huwa unakausha sana maji mwilini. Kwa hiyo utakapokunywa maji ya dafu moja kwa moja yatakusaidia wewe kuweza kurejesha maji mwilini. Kwa hiyo maji yanapokuwa yanapungua mwilini, mgonjwa ndivyo anavyokuwa anazidiwa. Sasa ukinywa maji yale ya dafu itakusaidia wewe kurejesha maji mwilini. Lakini vile vile maji haya ya dafu utakapoyanywa yana uwezo mkubwa sana wa kukata ile hali ya kutapika na kuharisha. Kwa hiyo kama utatumia hivi, ndugu mtazamaji, utaona utakapotumia siku moja utaona ile hali ya kuhara inaweza ikakata ndani ya siku hiyo hiyo, lakini vile vile kutapika kunaweza kukakata siku hiyo hiyo. Kwa hiyo usichoke, utaendelea kutumia ndani ya siku ya pili na siku ya tatu, na baada ya hapo utakuja kujionea tofauti kubwa na kujiona upo katika hali ya afya iliyo njema kabisa. Kwa hiyo yoyote yule ambaye utakayekuwa umemuona amesibiwa na ugonjwa huu wa hatari wa kipindupindu, basi hiyo ndio huduma ya kwanza ambayo inatakiwa kuhakikisha mtu anaichukua. Kwa hiyo sasa, endapo utakuwa umekumbwa na tatizo hilo, basi ukifanya njia hiyo itakusaidia, na baada ya hapo sasa utakwenda kuangalia hospitali kama tatizo limekwisha kabisa au bado lipo. Sasa ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, hilo ndo leo nilikuwa nimekuandalia, na Ninachokusisitiza mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele vile vile, lakini vile vile usisahau kushare pamoja na kukomenti. Ninakutakia siku njema mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV. Kwa heri.